Mtazamaji, tunatarajia vipindi vya kisheria nchini kupamba moto pale naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua atakapokuwa anapambania kubatilishwa masaibu yake ya kubanduliwa. Tayari wanasiasa kama ilivyo hulka zao wameanza kutoa tetesi zao kuhusiana na shughuli hiyo ya kisheria. Anaarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi.
Huku mawakili wa naibu wa rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua wanapofika mahakamani kesho kupinga kisheria masaibu ya Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ametoa onyo kwa idara ya mahakama kutopendelea upande wa serikali bali watoe uamuzi unaohitimu kisheria pasi na kuegemea upande wa serikali.
The last line of defense ni our judicial system. From the Chief Justice, who is also the President of the Supreme Court. Hiyo independent institution waonyeshe, tunawasihi waonyeshe hiyo independence.
Aidha, mwanasiasa Jeremiah Kioni pia amejitosa katika mazungumzo ya mshike mshike utakaokuwa kotini, akitaka idara ya mahakama kuwa imara bila kumezwa na uongozi wa Kenya Kwanza, akisema kama walivyomezwa wabunge na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Mingi Mheshimiwa Raila alinyakuliwa usiku wa manane na akabebwa na Zakayo ule mrefu, na pahali tuko saa hii, yeye ndio amesaidia Zakayo kwenda kwake, ndio inampatia Zakayo nguvu kuvunja sheria.
Sasa baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wanasema yatakayojiri wiki hii mahakamani pale naibu wa rais Rigathi Gachagua atakapoomba mahakama kubatilisha kubanduliwa kwake afisini ni hekaya za Abunuwasi, kwamba hivi karibuni Profesa Kithure Kindiki huenda akaapishwa kinyume cha sheria.
Sasa tukiongea hivi, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ni rafiki yetu, mtu wetu ambaye ametutembelea, ambaye anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sasa huyo ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ingine ya kotini, hiyo ni ya entertainment. Hiyo ndio mambo ya namna hiyo namna hiyo.
We are asking the president to swear in as soon as possible Professor Kindiki as the Deputy President of the Republic of Kenya.
Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua pia amepaza sauti kama wanasiasa wenza kuhusu kesi yake mahakamani, ingawa ni mlalamishi mbele ya mahakama hapo kesho.
I think it's being hurried to circumvent justice, to avoid the courts of law from interrogating this matter and making a decision. The courts told us they don't want to interfere with the process, to let the parliamentary process get finished and then go to them. We have gone to them now. It's over. The courts will interrogate the process and make a determination.
Kesho Gachagua ataanza safari yake ambayo inaonekana ndefu kutafuta kile anasema ni haki baada ya kukosa kusikilizwa katika bunge la Seneti wakati wa kubanduliwa kwake. Lois Wangoi, NTV.